Ebana, mambo vipi? Hii ni Harmonize News. Kama huja subscribe katika chaneli yetu, basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunazoendelea kuziposti katika chaneli hii. Ebana, hii ni ya kwake Idris Sultan na Harmonize. Katika ukurasa wake Harmonize, basi Idris Sultan amerusha komenti moja ambayo imewapa watu maswali mengi sana. Basi ameandika kwamba jinsi wanavyokutesa ndio jinsi tunavyopata hit song, wakutese mpaka ulazwe, watu tupate vitu. It is too early for you to fall in love. Kujaribu kufuatilia kama Idris Sultani anamtania Harmonize sababu alichokiimba katika ngoma yake au alichopronounce katika ngoma yake ya Single Again, basi aliimba katika namna ya watu wa Mtwara. So, unajua watu wa Mtwara kwenye elo anaweka ara na kwenye ara wanaweka elo. Basi ukae ukijua kwamba basi katika moja ya kitu ambacho Harmonize alikiimba katika Single Again, aliimba kwamba it is too early for you to fall in love, lakini katika pronunciation basi akamaanisha kwamba it is too early for you to fall in love. Ndicho ambacho Idris Sultani anamtania Harmonize. Basi naye Harmonize akuishia pale, basi akawa ameishia kwenye maneno machache ambayo bosi wake au meneja wake ambaye anaitwa Jembe ni Jembe alichokuja basi kwa comment. Basi Jembe ni Jembe alicho comment basi akasema kwamba angalia wasije wakaniulia kijana wangu. Hicho ndio kilichokuja tena kuzua kitaharuki hapo katika ukurasa wake Harmonize. Basi mashabiki wengi waliinuka na kuanza comment katika comment hiyo ambayo ni ya bosi wake na kusema kwamba basi Harmonize katika kipindi hichi basi aachie ngoma nyingine ambayo itaenda kutikisa dunia, kwani watu wengi wamekuwa wakiexpect kwamba kipindi ambacho Harmonize anakuwa yupo katika nje ya mahusiano, basi amekuwa akiwa ni mtu ambaye anadondosha vitu ambavyo yuko serious nacho, na watu wengi wamekuwa wakiwa na attention kubwa sana pale endapo msanii huyu anapokuwepo yuko single, yani anapokuwa katika swala ambalo linamuumiza kweli, basi nao pia wanakuwa upande wake kwa namna moja au nyingine, wanasubiri kitu ambacho atakifanya baada ya hapo. Basi Harmonize katika siku hii ya leo basi ameamka na kuanza kuposti picha zake chache katika mtandao wa Instagram, lakini pia kile ambacho ulikuwa hujui ni Kajala, kwamba Kajala alichokiposti katika ukurasa wake wa Instagram basi ndicho nitakachoenda basi kukuletea muda sio mrefu, ndio posti itakayofuata na taarifa itakayofuata katika chaneli hii. Basi bana, usisahau kusubscribe, like na comment. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.